Alan Ochanda, KTN News.
To a sad story, and two more people have died in last night's Voi accident, raising the death toll to 14. The accident occurred at Ndii area along the Nairobi-Mombasa highway when a matatu and a trailer collided head-on, killing 12 people on the spot. According to the medical officer in charge of Moi Hospital, Shem Jeremiah, 5 bodies have been identified by their families. Some of the relatives of the victims who arrived at the hospital to identify their loved ones appealed to the government to help them offset transport and other burial costs. 2 victims are still recuperating at the hospital.
Nimeketi mwisho ya gari, side ya left, ya right, but mimi sikuwa naona mbele, but alikuwa na overtake vibaya sana.
Kuna vile alikuwa careless, haikuwa mara ya kwanza hiyo ku overtake, kwa mara kaa ya tatu hivi, but hiyo ikafailed. Vile alikuwa na overtake kwa kuwa kuna truck ilikuwa imetoka hiyo side ingine, so ndo waka hit head on collision.
Nimempoteza mtoto wangu wa kwanza. Nimepata hii habari jana masaa ya saa 12 na sikuweza kufika hapa, lakini kwa saa 3 nimekuwa hapa na nimekuja nimeconfirm. Lakini nilikuwa naomba serikali kama wanaweza saidia, sababu saa hii mwili tunataka kuusafirisha kuenda Murang'a County. Mimi kasi nimekuja kasi huku, lakini kwetu nyumbani ni Murang'a.
Ningesema tu waangalie tu mambo na barabara. Mtu angaliwe akiendesha gari barabarani, angaliwe.
Our thoughts and prayers to the family.